Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nafikiri tukio la leo ni tukio la msiba. Yaani tumekutana hapa kwa sababu ya msiba wa ndugu yetu Mwalimu Hashim Saiboko. Ni mmoja katika watumishi wa Uislamu na amekuwa na mchango mkubwa sana. Ni amiri wa chama cha wanataaluma ya Kiislamu TAMPRO, na mpaka anakufa ni kiongozi wa chama cha wanataaluma wa Kiislamu TAMPRO. Tumekutana kwa maana tu ya kufanya kumbukumbu ya yale mambo mazuri ambayo aliyoyafanya, na hii ni katika utaratibu mzuri wa Kiislamu ambao tumefundishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumefundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna yale mambo ambayo anapofariki mmoja wetu basi yafanyiwe. Kuna yale ambayo yanamhusu yeye mwenyewe kama marehemu, ambayo ni hayo ya kusaliwa, kuoshwa, kusaliwa na kuveshwa sanda na kuzikwa. Lakini kuna yale ambayo yanayotuhusu sisi ambao ni ndugu wa marehemu au watu wa karibu. Na miongoni mwa hayo ni hili la kuzungumza yale mambo mazuri aliyofanya. Tunapozungumza yale mambo mazuri aliyofanya, tafsiri yake ni kuyafanya yale mambo yafahamike, lakini vile vile kuwahamasisha watu wengine waweze kufanya kama alivyofanya yeye. Kwa hivyo ni utaratibu mzuri wa kuzungumza yale ambayo marehemu ameyafanya. Hilo ndo kubwa, na wameandaa hapa wanataaluma wa Kiislamu chama kile cha TAMPRO, na alhamdulillah tumekutana hapa. Hicho ndo kikubwa ambacho kwa leo tumekiona kwamba tukizungumze. Na huyu ni mtu muhimu, amefanya mambo mengi sana muhimu kwake, tuna mambo mengi tutajifundisha, na kwa sababu kuna wengi wamezungumza na wazungumzaji wengi, ni wazi kwamba faida itakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo ndio sababu hasa ya msingi ambayo imetufanya tukutane leo katika dua hii ya kumwombea na kukumbuka mazuri aliyofanya marehemu Mwalimu Hashim Saiboko.
Hapo hapo Sheikh, labda tu mpenzi mtazamaji pale DDAY TV na ndugu Muislamu akipenda kumfahamu Sheikh Amir Saiboko ni alikuwa ni ana wadhifa gani sana katika Uislamu wetu hapa Tanzania, na mambo yapi ambayo pengine aliyafanya kwa kuondoka kwake yatakumbukwa?
Kama nilivyosema, huyu alikuwa ni kiongozi wa mpaka anafariki alikuwa ni kiongozi wa jumuiya ya wanataaluma wa Kiislamu. Lakini amefanya mambo makubwa sana hasa katika masuala ya elimu. Ni mtu ambaye ametoa mchango mkubwa, na mpaka mara mwisho kabisa alikuwa anaongoza shule kubwa ya sekondari, ya nursery na primary ambayo mpaka leo ipo itakumbukwa. Lakini amefundisha watu wengi sana kupitia kwenye vituo vyetu vya Kiislamu. Nakumbuka amefundisha Ubongo Islamic High School, lakini pia alikuwa anafundisha Nur Islamic na program nyingi alikuwa anaziendesha vile vile ambazo zinahusu masuala ya elimu. Kwa hivyo ana mambo mengi ya kukumbukwa katika jambo hili, lakini kubwa zaidi hii sekta ya elimu ni kitu kikubwa katika jamii. Kwa hivyo kwa sababu amefanya vizuri, ni jambo ambalo tunaweza kusema limeweka msingi mzuri sana katika juhudi zetu ya Kiislamu. Katika
Sheikh Issa Ponda, tunakushukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana, asante.
Asante sana.